Pale Mocímboa da Praia kwa kweli tulikaa kama siku 3 hivi. Lakini Saidi alituambiaje? Hii safari sio safari lele mama, sio safari ya kitoto. Hii safari nyinyi inatakiwa kwanza msiende hivi hivi, kwanza mko vizuri. Sisi tulikuwa tujamuelewa, anatuuliza tuko vizuri kivipi? Tukamwambia yeye tuko vizuri, maana sisi tulikuwa tunajua labda kiafya na ile kimazingira, kifedha, tukawa tunajua tuko vizuri, tukamjibu kivile. Akasema bwana, safari hii njiani ina milolongo mingi. Kwa hiyo mimi nina baba yangu mzazi anaitwa Mzee Nyoka ambaye ni shehe. Inabidi huyu shehe kwanza akakusomeni nyinyi dua. Ili dua litakusaidieni nyinyi ili safari yenu mfike salama huko South Africa. Otherwise kama mtaondoka kama nyinyi mnavyoamini, basi mimi sina ushauri mwingine wa kukupeni. Mimi na Bwana Jose tulikuwa hatujawahi kwenda kwa mganga wala tulikuwa hatujui mambo ya kienyeji uganga uganga. Lakini alivyotuelezea Bwana Saidi, imani ikatujia, tukasema hebu ngoja kwanza tuangalie huyu jamaa anatushauri, kwa sababu tulikaa kwake kama siku ngapi, siku 4 vile nilisema.
4-3.
Ni siku 3, okay, siku 3, sawa sawa. Nashukuru kwa kunikumbusha, tulikaa siku 3. Kwa hiyo tulivyoenda kwa Shehe Nyoka, Shehe Nyoka akasemaje, bwana nyinyi, yeye mwenyewe alivyoangalia pale akasema nyinyi madogo mnatafuta maisha, lakini maisha ya mwezi mkayapata bila kunisikiliza mimi. Mimi nimeshaona nyinyi safari yenu ni ngumu sana, mtakutana na vikwazo vingi sana. Alafu naomba mniamini, nataka nikupeni dawa, lakini hii dawa sio mitishamba, sio yani uchawi uchawi, hapana. Nitakupigieni dua la kulaani ambalo nitakupeni kinga vile vile, ambayo nitaandika maandishi ya kulaani ili kusudi hiyo safari yenu mfanikiwe, mwende salama. Ukweli tulimwamini ule mzee kwa sababu tukimwangalia ni shehe, afu umri wake ulikuwa mkubwa.